Baada ya event tuko kwa EBM Scholars. Tunapika dagaa, tunapika nyama, tunategemea kula na ugali mmoja mkubwa sana. Dagaa wa Kigoma ambao tutawatengeneza pasipokuwa na mafuta yoyote yale. Alafu tutatengeneza nyama pasipokuwa na mafuta yoyote yale na ugali mkubwa sana. Pilipili zipo, tunaweka weka mapokochoko panjali yote kama mnavyoyaona, malimao mengi sana. Tunaamini tutaenjoy sana kwa sababu siku ya leo inahitaji tule sana. Tulikuwa tuna siku ambayo ilikuwa ngumu, lakini ilikuwa ni yenye furaha sana. Karibuni sana tupike, alafu tule wote kwa pamoja. Tuna malimao ya kutosha, tunaweka kwenye chakula chetu. Tunazo nyama za kutosha leo kwa ajili ya ugali, lakini pia tuna carrot ambayo tayari imeshatangulia kule nyingine. Tuna nyanya chungu za kuongezea pale kwa ajili ya kutengeneza ladha, lakini bila kusahau tumekuwa na pilipili ya kutosha, yani ya mwendokasi. Sasa huu mchanganyiko kwenye ugali itakuwa ni balaa sana. Usahau kwamba tayari tuna dagaa nyumbani, yani dagaa wa Kigoma. Angalia sasa hapo tayari tuna dagaa, tayari tuna nyama, alafu vyakula vyote hivi haviwekei mafuta. Unategemea nini? Lazima tu enjoy, lazima tu enjoy.
Hizi tunaziweka mwisho kwa sababu hizi kuiva kwake zinaiva haraka tofauti na kwa ukiziweka mwanzoni kila kitu zitasagika.
Zinalainika sana,
Kwa hiyo ndio maana kwamba tunaziweka mwisho mwishoni.
na ili ziwe tamu lazima ziwe ngumu kidogo.
Perfecto.
Sasa ina maana hapa bila mafuta unataka kuniambia huu mchuzi unatosha?
Utaona mwenyewe mkuu.
Balaa.
Then
Pilipili tumeshaweka
pilipili itakuja baadaye. Kwa sababu ukiweka mapema sana itasagika, ikisagika mziki wako utakuwa wa kutosha, sio wa kutosha.
lemon hiyo.
Unaweka lemon hapo.
Shaweka kitu ya limao hapo kuongezea ladha. Leo kulikuwa kuna kila sababu ya kusubiri hii moment.
Yaani hii unasubiria kwa muda mwafaka.
Miaka mingi. Kwa tunaiacha kidogo inachemka, alafu tuna
Unachemka kidogo, baada ya hapa unachukua nusu tunaweka humu, tunachukua nyama tunaweka humu, alafu tunapika ugali pembeni.
okay. Chumvi tuliweka, tulisahau.
Kazi ni bado itakuja. Unaweza kukata sasa hivi tukitaka. Humo nani kule kwenye nani kwenye nyama ipo. Kwa hiyo unaweza kuweka chumvi kwenye nani. Huyu hapa anza kuweka chumvi.
Hii kitu ina ladha ya asili, yaani kutokuwa na mafuta, afya, swala la afya pale Swala la afya na maana tumezingatia kwa 100%.
Kwa hiyo utaona tu mziki wake. Yaani ndio hivyo yani.
Ugali ni sembe ni dono?
Ndio.
Sawa. Haya mambo ya sembe sijui nini, kuna vitu vimetoka, piga kitu ya nyumbani, kitu ya asili. Tunaongeza limao.
Limao iko kwenye nani hapo sasa.
Kwa ajili ya nini?
Hapa napo tumemaliza kazi. Tuko tayari ku
Ugali utakaotoka hapa jamani, tafuteni. Yaani ugali utakaotoka hapa. Subiri. Subiri.
Kuna nini? Hapa tayari kitu kinaweza kudumbukizwa mle, maisha kule yanaendelea. Tayari. Sasa kazi inayokuja hata kama bado hazijaiva hizi hapa, lakini almost zitakuwa tayari.
Kwa tunazipunguza huku.
Kwa hiyo tunarudi hapo siku ya nani. Hizi hapa tulishafuata.
Tunapunguza hizi na mio.
Tunahamishia huku na nusu. Za huku zinakuja huku.
Da, hatari. Hivi ukipika uruhusiwi kuonja? Jamani nionje huyu.
Bado cha kuonja
Hatari.
ukiwa mtaalamu unaamini kwamba kitakuwa kizuri, yani huna haja ya kuonja.
Hauna shida, unaonja nini? Chumvi yenyewe imeenea. Yaani hamna shida. Hapa kwa ajili ya kwa zile nyama ibaki kwa ajili ya nyama.
Yeah, hiyo inatosha. Yeah.
Okay.
Nani kawaida
Limao chetu tena. Da. Okay, kwa hiyo Wakati unatengeneza hizo, niweke na nyama huko.
Yeah, ngoja kimekamilika.
Naachwa kichemkie vizuri.
Kitu kichemke, tuweka maji kidogo tu.
Kuna kijilimao cha kuongezea kidogo kwenye nyama au inatosha?
Nani? Ah, hiyo inakuwa imeshatosha. Hapa maji toka kidogo tu kwa sababu haitakiwi na mchuzi. Yaani inakuwa ni kidogo mno tunaiweka. Haina haja kwa hiyo tunaweka kama hiyo hapa, baada ya muda tunafunika, ikichemka hiyo imekamilika.
Ikamilika hiyo.
Yeah.
Nyama naweza nikazifunika. Kwa maji haya inatosha au tu?
Maji nyama inabidi tuongeze.
Okay.
Ikichemka ikiiva hiyo inakuwa imekamilika. Haya, sufuria la ugali.
Toa kitu moja hatari sana. Ah. Yaani natamani kila ambaye ananiona tuona hapa yani aombe tu kuja kula, lakini da utakuta tumemaliza. Labda mfuniko kwa ajili ya hii.
Uko nani? Kuna nani?
Hii. Ah, okay. Sasa huu ni wa hii.
Huwa.
Eh, maana hii inakuwa kubwa kidogo au tuiache.
Eh.
Kwa hiyo hapo inachemkia.
Nachemka, nayarisha hapa kwenda kula, tunaileta hapa. Piga ugali, perfect.
Tumemaliza.
Hamna mafuta.
Hamna mafuta. Hatari sana hii. Hatari sana hii kitu.
Unahitaji kuwa na mafuta.
Hamna mafuta.
Kwa nini hatuweki mafuta? Sababu zifuatazo. Nyama tayari ya ng'ombe na mafuta.
Sawa.
Kwenye vegetables kuna mafuta automatic, lazima tulikubali. Ndio maana ukiweka kama tulivyoona kwamba tunaweka tunakaanga tu hivi, unaona kama kuna video kama vina kama mafuta vinatoka vile pale.
Yeah.
Haya. Kwenye na dagaa ana mafuta.
Dagaa,
Ndio maana kwamba unakopa kuna watu wanaumwa sana wanatumia mafuta ya samaki.
samaki.
Kwa hiyo ni natural. Sasa wewe unachukua samaki mfano, unamkaanga kwanza, maana unayaua yale mafuta sababu mafuta bidi yawe natural kiasi fulani. Kwa hiyo tunaacha hivyo.
Yeah. Kwa mafuta yatapatikana kutoka kwenye product zenyewe, kutoka kwenye nyama tunakuwa tunaongezea mafuta.
Yeah, natural protein. Watu wanajiuliza kwa nini watu Kigoma wana akili hawajui hivi vitu hivi.
Mambo haya, mambo haya.
Yeah. Sasa hapa kila kitu kimeshakamilika. Hii mboga ambayo ni ya dagaa imeshakamilika. Kama unavyoona mchuzi ni mdogo sana hapa. Yaani haihitaji kuwa na michuzi michuzi sijui kama nini. Dagaa mpaka anaogelea, dagaa na kuangalia macho yake. Kwa hiyo tumekamilisha, hilo jiko tunalizima. Ambayo ni hilo hapo.
Kwa upande wa nyama,
Nyama hiyo hapo ni almost tayari. Unaweza kaonja chumvi kuona iko vipi.
hivi principle yetu ndio hii hapa eh?
Ile kuweka hapa.
Sababu tunaamini mikono yetu tuko vizuri. Yaani test inabidi uisikilizie kwa makini yani.
Iko tayari.
Iko vizuri. Na ile lemon inasikika vizuri.
Perfect. Exactly. Kwa hiyo hapo inakuwa imekamilika hiyo hapo.
Yeah. Tuna
Unafunika, tunazima hiyo hapo, inabaki inaendelea kupata ule mvuke mdogo mdogo.
inakuwa inaendelea kulainika taratibu.
Yeah, ambayo ni hiyo hapo. Hapa maji ya ugali. Baada ya sekunde ngapi itakuwa tayari hapa. Tunagonga ugali hapa.
Hatuhitaji kutanguliza unga ule au inapigwa tu moja kwa moja.
Ile ni njia mojawapo inateza kama uji kwanza, lakini sasa inabidi ichemke kwanza. Isipochemka vizuri, unaweza kuweka ya uji kwanza ukafanya baadaye, lakini kishachemka vizuri haina tatizo. Unaweza kuweka kidogo afu kaongezea vile vile kama kawaida.
Dona haiongopi.
Yeah, hapa kwa hiyo tayari chakula cha ukweli, chakula cha kichawi hicho, cha ukweli chenyewe hicho.
Da. Naona kama tunachelewa hivi.
Kwa hiyo hapa hata ukila, hata ukifa leo usiku, kuna lawama kwamba unaenda umekula the best dinner.
Yaani hata Mungu akikuchukua leo kwa mwanangu ndo siku yako.
Hey, the last supper ndio hii.
That is gonna be the last one.
Sio last supper unakula miogo. Last supper unakula ugali, unakula dagaa za Kigoma, unakula na nyama hapo.
Ah, pilipili ya mwendokasi.
Sasa ile pale tunaiweka, hata kama tunaweza tukaweka sasa hivi, isipasuke, inakupa harufu fulani.
Isipasuke kulainika.
Anayetaka ndio anakuja kuna nini?
Kuipasua wakati wa kula. Na hiyo tunaiweka kwenye nani, tunaweka kwenye nani, itakuwa iko pale.
Tumalize hii. Iko kwenye nani?
Mwendokasi itakuwa bado iko pale. Asijui kwa nini waliuita mwendokasi huu. Labda kwa sababu ya ladha, kijiharufu chake kile.
Kwa hiyo tunazidumbukiza kama nzima nzima, then tunaziweka kwa chini, zitapata ule mvuke wenyewe, zitakuwa nani, yani hazipasuki, zinakupa harufu.
Hazipasuki
Alafu mtu anayetaka ataenda kupasua, atajua naye mwenyewe.
wakati wa kula.
Eh.
Yeah. Da.
The same way tunaenda kwenye dagaa.
Lakini hizi zinatosha, tutatumia kwenye dagaa wakati wa kula.
Ah, ni hapo ni sawa. Yaani kwamba ukitaka kutoa harufu unaweza kuweka mbili kule au ngapi?
Nadhani hii inatosha.
Yeah.
Hii tutahamishia kule. Hapo nasubiri kitu cha dongo mzee.
Ina expire March.
Ah, hapana.
Kama najua kama ina expire yeah.
Machi mwakani? Ah, safari ni ndefu. Kwa sababu tushamaliza huko. Hauwezi kukaa mpaka Machi mwakani. Vijuzi vikidondokea humu sio vizuri kwa kuongeza appetite.
Extra protein.
Ya kupika na kujipikilisha.
Eh, huko ni kupika, sio kujipikilisha.
Ya mambo haya eti wakati wa utoto si mchanga, huko ndio kujipikilisha, huku ni kupika.
Kujipikilisha huko ni kujipikilisha.
Huku ni kupika, tengeneza ugali mmoja wa maana sana. Maji kama anachelewa hivi. Ukishakuwa na EBM maisha ni rahisi. Tuna complicate tu kwenye mamigahawa makubwa, mamisosi. Pika ugali.
Sasa hapa tunatengeneza chakula cha watu watano.
Sawa.
Tungekuwa restaurant, chakula cha watu watano zaidi ya 150,000.
Kosi ingekuwa kubwa sana. Lakini tumetumia shilingi ngapi?
100,000, 150,000. Vyakula vyote hivi sijui shilingi 15,000, yani tulivyovipika vyote hivi hapa.
Na vingine vingi vibaya.
Na vingine vimebaki hapa. Yeah.
Hivyo wanajua baadaye kwamba kuna smooth ambazo tumezipata.
Kuna smoothie zile pale za
Hatari sana yani, hatari. Wataona show, yani ugali ikamilika wataona show.
full natural.
Itakuwa ni Kwa nini usitengeneze mwili wenye afya unaohitaji?
Eh. Sio kama huyu hapa anapata bilioni anabaki kwa hivyo hivyo.
Baki kwa badilisha hadi sura.
Badilisha ni sura.
Badilisha hadi sura.
Ah. Usielewe bado kutafuta miaka na miaka, jamaa yuko wapi? Facial recognition sikutambui.
Wanapishana nao pale.
Eh, wanapishana eh.
Alafu unabaki unawaangalia tu. Piga bilioni kadhaa afu humo humo
Afu unanunua nyumba ya kwenu ile ile.
Unapanga unalipa kodi ya milioni 2-3 kwa mwezi. Ushapiga mizigo ya maana afu huna hata nyumba yako ya kulala, sura ile ile watu wakikutaka watakuja kukamata.
Yeah.
Badilisha sura.
Wewe hiyo sio inakufaidisha nini?
Haina faida, sio mzigo unao.
Eh, wewe ukishakuwa na hela unakuwa na hela.
Change your face. Moyo ni ule ule.
Moyo ni ule ule.
Maini na mafigo ni yale yale.
Ah, sura hii.
Sura ya nini kitu gani? Wengine wana taarifa zako za zamani, watakutafuta watakujua, sio kujua shauri lao.
Eh.
Tunasubiri ugali, yaani ugali atoki mtu. Ugali wakia atoki mtu. Paka haruki.
Ah.
Leo paka haruki. Ugali mkubwa sana. Bwana hii jiko linatufanyia na nini?
Yeah, ni fitna.
Natuchelewesha na kofi. Ah, agongwi fit na uha. Hii ngoma ina
Anataka kujua ugali wa Kiingereza.
Na ugali ni kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza ugali.
Kwa Kiingereza ugali. Eh.
Ugali. Unajua nini kwa Kiingereza? Ugali. Sasa ukiwa mkubwa ugali.
Eh.
Yaani unaonyesha emphasis kwenye ile u. Kwa Kiswahili tunasema ugali.
Ugali. Sasa utamwambia ugali ugali nini?
Ugali nini?
I'm eating ugali.
Sasa ugali. Ndio tunatengeneza ugali. Kutoka Missouri, hii ngoma inapigwa kutoka Missouri.
Eh.
Ugali. Hatari sana yani. Ah. Ndio sifa ya dona hiyo.
Tulikuwa tuna theory moja kwamba usipofanya alama msalaba ugali unakuwa mbichi. Yaani automatic tumejifanya.
Au wewe ushaiva huo. Ushaiva huo.
Eh, kwamba usipofanya hivi unakuwa ugali mbichi.
Hivi Waingereza ndo wengine kwa maana nyingine ugali wanaitaga stiff porridge, yaani uji mgumu.
Eh, eh.
Yaani uji unakuwa mgumu mgumu hivi. Sasa si kwetu lazima uwe mgumu kweli, yani sio uji huu.
Ya, huyu ni ugali ugali kweli.
Ukipigwa nao usoni lazima unate huo.
Alafu mwiko wenyewe ni wa mboga kawaida, sio ugali.
Si mbona umetumia upawa?
Ah, no, nanunua ugali. Inabidi nikanunue. Ndio niwe full time mwenye ugali hapa.
Lakini itaiva tu, ukiugeuza unaiva vizuri. Au ushaiva.
Nyie mnapenda ugali mgumu mlaini? Ugali mlaini unakuwa sio mzuri. Naongeza hapa unga kidogo kwa sababu sitapenda ugali mgumu. Ugali mlaini ule Mtu wa kichumba zaidi. Kwa hiyo hapa ukiongeza unga kitu kidogo tu na change the cause, texture inaongezeka na kuwa kidogo ngumu ngumu kidogo. Ukila ugali hata unaonekana kwamba unakula ugali, sio unakula ugali unafikiri unakula ugali wa muhogo. Kwa watu ambao hawajui swala la ugali, ukienda Rwanda, nilikuwa Rwanda nikaagiza ugali.
Okay.
Naomba ugali, ikaletwa muhogo. Sasa mimi nimeagiza ugali, wasema huu ndio ugali. Nikasema na ule wa nani wa mahindi, unasema kaunga.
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 Ndio ugali unani wa nani. Sasa mimi kweli hapa.
So muhogo kitoweo kilikuwa ni nini?
Ilikuwa nani? Ilikuwa ni samaki.
Hata angalau
Sasa samaki yenyewe nilivyoagiza wakaletea ile fileti ya namna ile pale. Sasa mimi naomba naagiza samaki mwenye kichwa ile tilapia.
tumuone.
Sasa akasema ni mkubwa. Kisha nikasema nataka samaki yule tilapia. Na kaunga kenyewe, ikabidi niwe specific sasa, nataka kaunga. Bwana kuja tilapia mkubwa na mnaita fikiri yani akasema
Ndo anatakiwa huyo. Hapo inakuwa ni tilapia ugali, sio ugali tilapia.
hiyo ndio tilapia ugali.
Ugali inakuwa kama ndio inasindikizia asusa. Unaubanda kabisa.
Hizi ndio profession zetu. Unasema hapo ni maji ya moto. Tunaubana hivi, maisha yanaendelea. Hiyo kwanza kurusha juu. Hiyo kwanza kurusha juu ni kosa kubwa sana kwa binadamu.
Ibi washatoa kitu hapa, ugali wetu uko tayari. Tunachukua kutoka jikoni, tunakwenda dining kwa ajili ya kula. Mboga zinafuata. Ugali yani leo sijui. Sipate picha kitu ambacho tutaenda kukifanya. Ni balaa tupu, ni balaa tupu. Meza yetu iko tayari, mboga zinakuja, ugali ndo unatua mezani na tunaanza show muda si mrefu. Mboga zinakuja.
Hii ndio the best from Kigoma kama unavyoiona. Hiyo ina utamu, ndio yenyewe. Hamna mambo ya michuzi michuzi, utafikiri kama tuko Burundi hapa. Hamna mafuta humu ndani kama unavyoona. Kinachofuata hapa sasa hivi ni kwamba ndio tunapakua mboga ambayo hii hapa ni nyama, na kama unavyoona kuna veggies peke yake, hakuna mambo ya mafuta humu ndani. Hii inasaidia kwa namna moja na nyingine. Mtu mwingine anaweza akala hii hapa kwa ugali, anaweza akala kwa chapati, anaweza akala kwa wali. Kwamba una option nyingi katika mazingira ya kawaida. Kwa kazi ni kwako. Kwa hiyo hapa hatuli ugali nyama, tunakula nyama ugali. Watu wajue kabisa kuna tofauti kubwa sana kati ya ugali nyama na nyama ugali.
Sisi tunakula nyama ugali.
Ukija kuangalia amount ya ugali na amount ya nyama, nyama zinabidi ziwe nyingi.
Yaani wanasema ni mboga ugali ya susa. Ugali unafuka moshi huko, unasubiria mboga.
Uko tayari hapo? Tukompe adhabu yake.
Tusubiria mboga.
Na ndio hii hapa.
Ndio hii hapa mboga imefika yani.
Nyama, dagaa.
Nyama za kutosha, dagaa za kutosha, ugali ya susa.
Hapa kwa ni kwamba tukwenda kupiga ugali.
Imekamilika. Ukiangalia ni ugali mkubwa lakini mboga ni nyingi zaidi. Ina maana tunachokifanya sisi ni kula mboga ambazo zina afya, mboga ambazo hazina mafuta na ugali wetu wa dona. Ugali ni kidogo kuliko mboga. Bwana, kama uko mbali kule kuna kitu kikubwa sana unakosa.
Utakula kwa macho.
Yaani utakula kwa macho tu. Na walio karibu, mtu asiye nao hapa hali lazima tunawe yani. Utakula kwa macho na mlio karibu lazima mnawe. Tuko tayari kula. Piga dagaa, sifa ya mua ni kula dagaa wewe.
Mimi nakula dagaa kwanza, nyama sio kipaumbele kwangu. Yaani dagaa na nyama. Mkuu, mambo ugali unaendaje kwanza?
Ugali ni hatari.
Kati ya nyama na dagaa, ipi ni namba moja kwako?
Na kwangu ni dagaa namba moja. Na kwenye ladha zote zimekaa mahala pake.
Kama usingekuwa mmoja kati ya wapishi leo, ungeweza kunotice kwamba hamna mafuta.
Ni ngumu sana.
Kwa hiyo ndio kitu kama cha namna kwamba sio lazima kwamba kile chakula kipike na mafuta.
Ladha naisikia.
Hicho ndio kitu cha namna ile pale.
Kwamba viko vyakula ambavyo hautoweka mafuta na vina taste nzuri kiasi kwamba wakati wa kula unaisikia kabisa ile ladha ya mafuta.
Na vinatesti vizuri.
Hamna kitu kinachoniuzi ni kwamba mtu anakaanga samaki. Akimaliza anakuja kumroast tena kumweka mafuta mengine. Wakati samaki mwenyewe ana mafuta tayari, kuna mafuta tatu. Hilo ni tatizo moja kubwa sana. Yes, anatesti vizuri lakini impact unaweza kashangaa unakufa na miaka 30, alafu unasema ni mipango ya Mungu, kumbe ni mipango yako wewe na mafuta yako.
Mipango yako mwenyewe na mafuta yako. Ladha yenyewe ya ugali naisikia iko mahala pake sana. Kijiugali kimekuwa kigumu hivi.
Sio kama ugali kama unakula uji. Yeah.
Utakuwa unakunywa huo.
Wewe unakuwa unakunywa sasa.
Steve porridge. Unajua kula.